Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanashiriki kwenye darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwa siku hii ya Jumanne baada ya swala magharibi, tukiwa hapa kijijini na tukiwa tuko pamoja na mkarara wetu huu unaoitwa Hifdhul Lisani. Malengo ni kuyasoma yale madhara ya ulimi ambayo yanafanywa na kiungo ulimi ili kujiepusha nayo. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 31 tukiwa tuko kwenye sehemu ya pili ya mlango wetu tulioanza kwenye darasa lililopita, mlango ambao unaitwa Hifdhul Lisani anil kadhibi wa kathratil kalami, kuhifadhi ulimi kutokana na kusema uongo na pia kusema sana kwa mambo ambayo hayana faida yoyote. Na tunaanza kwa kusema hivi vifuatavyo. Wa an Muadhi, na hadithi kutoka kwa Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, annahu qala, hakika yeye alisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ausini, niusie mimi, ausini, niusie mimi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ubudillaha, mwabudu Mungu, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe unamuona huyo. Ubudillaha, mwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe unamuona huyo. Waadud nafsaka fil mauta, na ihesabu nafsi yako ni katika maiti, kwa maana jihesabu wewe kuwa ni maiti mtarajiwa wa muda wowote. Waadud nafsaka fil mauta, ihesabu nafsi yako kuwa ni katika maiti, wakati wote utakutana nao. Wa in shi'ta, na ukitaka pia, Mtume anamwambia Muadhi, wa in shi'ta, na ukitaka pia, ambaatuka, nitakupa habari, bima huwa amlaku bika, kwa yale ambayo hayo yanaumiliki zaidi kwako, min hadha kullihi, kuliko haya yote yaliyotangulia. Wa in shita, na ukitaka, mbaatuka, nitakupa habari, bima huwa amlaku, kwa lile ambalo linaumiliki zaidi bima huwa amlaku, kwa lile ambalo linaumiliki zaidi, bika, kwako wewe, min hadha kullihi, kuliko haya yote niliyoyatanguliza kwako. Ya swali zima la kumwabudu Mungu kama kwamba unamuona yeye, lakini na kuihesabu nafsi yako kwamba ni katika maiti. Jihesabu mimi nishakufa, bado kuzikwa tu, hata kama unakwenda. Wa inshita, na ukitaka, mbaatuka, nitakupa habari, bima huwa amlaku bika, kwa lile ambalo linaumiliki zaidi kwako wewe, min hadha kullihi, kuliko haya yote, kwamba ukilifanya hilo utakuwa umeyamiliki haya. Qala, akasema Mtume, hadha ni huu. Qala, akasema Mtume, hadha ni huu. Wa ashara biyadihi ila lisanihi, na akaashiria kwa mkono wake kwenye nini? Ulimi wake. Qala, akasema Mtume, Hadha, ni huu. Wa ashara biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake, ila lisanihi, kwenye ulimi wake. Tumefahamiana eh? Rawahu Ibnu Abi Dunya, amepokea hadithi hiyo Ibnu Abi Dunya. Nini tunajifunza kwenye hadithi hiyo? Tunajifunza kwenye hadithi hii kwamba wasia wa Mtume kwetu si kwa huyo peke yake, huyo ni sababu tu, lakini na sisi tunahusika. Tuwe na tabia kumwabudu Mungu kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, kama kwamba tunamuona. Lakini na tuzihesabu nafsi zetu kwamba sisi tushakufa, tunakwenda tu hapa, bado kuzikwa tu. Kwa maana ujihesabu kuwa ni maiti mtarajiwa wa sasa ima halafu. Tumefahamiana eh? Lakini ukitaka kuyamiliki yote hayo yaingie kati, basi hifadhi ulimi wako, usiseme ovyo, uuchunge ulimi wako. Kabla hujasema ujiulize kwamba hili ninalotaka kulisema lina kheri au halina. Ulimi, kama tunavyoona na tulivyoona kwamba watu wengi watamiminwa ndani ya moto wa Jahannam kwa vitu viwili, ulimi na uchi. Watu wengi watazini na watu wengi watakuwa hawahifadhi ndimi zao. Wa an Abdillah ibn Amr, na hadithi kutoka kwa Abdillah ibn Amri, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kasema huyu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, kasema arbaun, mambo manne, arbaun, mambo manne, man kunna fihi, mtu atakayekuwa nayo ndani yake, kana munafiqan khaliswa, mtu huyo atakuwa ni mnafiki safi kabisa. Arbaun, mambo manne, man kunna fihi, mtu atakayekuwa nayo ndani yake yakakamilia, kana munafikan khalisa, atakuwa huyo ni mnafiki safi kabisa, kwa maana anasubiri kwenda kuingizwa motoni tena huko chini kabisa. Waman kanat fihi khaslatun, na itakayekuwa ndani yake analo moja, analo jambo moja, minhunna, katika hayo manne, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, atakuwa ana jambo moja katika unafiki, atakuwa ni mnafiki robo. Tumefahamiana eh? Atakuwa ni mnafiki kwenye asilimia ya robo, kwamba ule unafiki ukigaiwa sehemu nne, yeye atakuwa na robo. Hata yadaaha, mpaka aliache jambo hilo lililompa robo ya unafiki. Arbaun, Mtume anasema mambo manne, man kunna fihi, mtu atakayekuwa nayo ndani yake, kana munafikan khalisan, atakuwa ni mnafiki safi kabisa. Waman kanat fihi khaslatun, na yule atakayekuwa nalo yeye jambo moja, minhunna, katika hayo manne, kanat fihi khaslatun, atakuwa analo yeye jambo moja, minan nifaqi, katika unafiki, hata yadaaha, mpaka aliache hilo. Kwa maana huyu mtu atakuwa ni robo mnafiki. Jambo la kwanza, idha atumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana. Idha atumina khana, anapoaminiwa na wenzake hufanya khiana. Wenzake wamemwamini, tunakuchagua wewe, pengine utakuwa ni kiongozi wetu, ni amiri wetu, ni mshika fedha wetu, Tumefahamiana eh? Au anamwamini amana hii ifikishe mahali fulani, lakini haifikishi. Kama ni pesa anatumia, kama ni kitu cha kupunguza anapunguza, au amana imekwenda parefu. Hata wewe una mke, utekeleze amana yako kwa mkeo, kwa maana humwamrishi mema na kumkataza mabaya. Umemweka ndani tu akupikie wewe basi, lakini ya Mungu humshughulikii. Humshughulikii kwa kusoma, kwa kuswali, kwa kuvaa, wala kwa jengine lolote la maana. Na wewe ni khiana wewe. Kadhalika Mungu kakupa mtoto, umemtelekeza, umejua kumzaa tu. Magharibi kama haya, wewe uko kwengine na mtoto uko kwengine, wala huna habari naye. Tumefahamiana, umekhini amana yako. Amana ni uwanja mpana huu, lakini ala kulli hali, jua kwa hapo tulipoposema kwanza, idha atumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana. Khiana ni ujanja wa kuto kuitekeleza ile haki. Tumefahamiana eh? Pengine wewe ni mtu wa sokoni, ushaaminiwa, amenunua nazi 200 hizi, kwanza na safari ya mjini, ziingize garini ziende nyumbani, unazichagua chagua, unatia nyingine ndogo ndogo, mwenyewe anakuja, mbona mmenunua nazi kubwa, lakini mbona ndogo ndogo, imekuwaje? Watu wa masokoni wanafanya hivi. Tumefahamiana eh? Idha tumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana. Wa idha haddatha kadhaba, na anapozungumza husema uongo, hamalizii ukweli mtupu. Wa idha haddatha kadhaba, na anapozungumza husema uongo. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi huvunja ahadi, anapoahidi huvunja ahadi, hatekelezi. Wa idha khasama fajara, na anapokhasimu hufanya uovu, hayaishi. Wa idha khasama fajara, na anapokhasimu hufanya uovu, kwamba akigombana na mtu hayaishi, atakwenda kutafuta shetani, uadui mwingine, mpaka amuondoshe duniani au amdhuru. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo tuyaangalie vizuri mambo manne hayo. Ikiwa kwa wakati mmoja unayo, wewe ni halali kwenda kukaa chini ya moto makafiri wakawa juu. Lakini kama utakuwa una jambo moja ya hayo manne, wewe ni robo mnafiki, kwa maana una kiraka, tena kiraka chekundu kinajionyesha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa tunakusudia kwamba ajitahidi mtu anapozungumza awe ni mkweli katika mazungumzo yake, au mengine atakuwa ni faida, lakini mlengwa ni kuhusiana na ulimi huu kwamba usiseme uongo, ila ule uongo utakaovuliwa hapo mbele. Tumefahamiana eh? Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi kutoka kwa Ibn Umar awawie radhi Mwenyezi Mungu wawili hao, yeye na babake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kadhaba al-abdu, anaposema uongo mja, tabaada anhu al-malaku, hukimbizana kutokana na yeye malaika, mailan, meli nzima, min natini ma jaa bihi, kutokana na harufu mbaya ambayo amekuja nayo kupitia neno uongo. Anasema Mtume, idha kadhaba al-abdu, atakaposema uongo mja, tabaada anhu almalaku, hukimbizana kutokana na yeye malaika. Tabaada anhu almalaku, hukimbizana kutokana na yeye malaika, mailan, kwa masafa ya meli moja, mailan, kwa masafa ya meli moja, Minnatini ma jaa bihi, kutokana na harfu mbaya aliyokuja nayo hiyo kupitia neno uongo. Tumefahamiana eh? Minnatini ma jaa bihi, kutokana na harfu mbaya aliyokuja nayo hiyo kupitia neno uongo. Hii itakuwa ndiyo tafsiri fupi ya kufahamika. Tumefahamiana eh? Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo ameipokea Imamu Tirmidhi, wakati hadithi ile tuliyotokana nayo juu ya mambo manne yale yakikamilia, huyo mtu ni mnafiki safi, ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Al-Bukhari. Wa an Bahz ibn Hakim, na hadithi kutoka kwa Bahz ibn Hakim radhiyallahu anhu, amuiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala wa an Bahz ibn Hakim, na hadithi kutoka kwa Bahz ibn Hakim radhiyallahu anhu, amiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, hadathani abi, amenihadithia mimi babangu, an jaddi, kutoka kwa babu yangu, kanihadithia mimi baba kutoka kwa babu. Umefahamiana eh? Hadathani abi, amenihadithia mimi babangu, an jaddi, kutoka kwa babu yangu, qala, kasema huyo babu, samitu nabiya, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakulu, anasema, wailun, adhabu kali, wailun, jangwa la moto wa Jahannam, lilladhi, kwa mtu ambaye, yuhadithu bilhadithi, anasimulia masimulizi, liyudhhika bihi alqauma, ili awachekeshe kwa masimulizi hayo watu, fayakdhibu, na anasema uongo, fayakdhibu, na huku anasema uongo. Wailun, adhabu kali, lilladhi yuhadithu bilhadithi, kwa yule ambaye anazungumza mazungumzo, liyudhhika bihi alqauma, ili awachekeshe kwa mazungumzo hayo watu. Vijiweni humo hatari zake hizo. Fayakdhibu, na huku anasema uongo. Wailul lahu, wailul lahu, adhabu kali kwa mtu huyo, adhabu kali kwa mtu huyo. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo hivyo tukikaa kwenye vijiwe, kwa kuwa mwenzako kishasema na watu wamecheka, na wewe ukabuni la kwako ili watu wacheke, na watu wenye tabia hizi wapo mpaka sasa, wengine wameshakufa. Ujue hilo ni kosa kubwa unalolifanya, na adhabu inanadiwa kwako mara tatu. Wailun, adhabu kali, lilladhi yuhaddithu bilhadithi, kwa yule ambaye anasimulia masimulizi, liyudhhika bihi alqauma, ili awachekeshe kwa masimulizi hayo, yani kwa mazungumzo hayo watu wengine. Fayakdhibu, na huku anasema uongo. Wailul lahu, wailul lahu, adhabu kali kwa mtu huyo, adhabu kali kwa mtu huyo. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu At-Tirmidhi, Abu Isa At-Tirmidhi. Bado tunaendelea kuonyeshea uongo kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi kabisa.
juu ya madhara ya kusema uongo. Wa an Ibn Umara, na hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu waili hao. Ibn Umar jina lake ni Abdullah ibn Umar bin al-Khattabi. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, kala, kasema, inna min afra alfira, hakika miongoni mwa uongo mkubwa zaidi katika uongo. Inna min afra alfira, hakika miongoni mwa uongo zaidi katika uongo, an yuria ainaihi, ni kuyaonyesha mtu macho yake katika ndoto hivi, ma lam tara, jambo ambalo hajaona, akaja akasema mimi nimeota hivi hivi na hivi. Na ndoto njema ni katika wahai, unahesabiwa ni wahayul mu'min, ndoto njema. Sasa yeye akadanganya, nimeona hivi, sijui nimemuona mtume, sijui hivi hivi kwenye ndoto. Huu uongo uliokithiri huu, lakini wanazuoni wakasema umezidiwa kidogo, kwa sababu kuna uongo ambao ukisema mwenzako atauliwa, ataichukuliwa mali yake, ataibiwa, anaweza akaumizwa. Tumefahamiana eh? Lakini na huu mbaya, kwa sababu unadanganyia hadithi ya Mtume. Hiyo unaosemea uongo ni hadithi ya Mtume. Kukana watu ukaambia sijui nimeona Mtume, sijui kama hivi hivi, huna lolote uliloona usingizini hivi, unasimulia nawe uonekanwe kama umeota ndoto njema, wakati ru'ya almu'min ni katika mubasharatu. Tumefahamiana eh? Ni katika habari njema kwa mitume ni wahai, ndoto ni sehemu ya wahai. Lakini kwa waumini ambao Mtume amesema hakuna tena wahai, imebakia mubasharatu, halafu wewe ukadanganya. Inna min afra alfira, hakika miongoni mwa uongo. Inna min afra alfira, hakika miongoni mwa uongo ulio mkubwa zaidi katika uongo, an yuria ainaihi, ni kuyaonyesha macho yake kwenye ndoto, ma lam tara, lile ambalo hajaona, akasimulia uongo, nimeona hivi hivi hivi. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Wa a'dhamu al-kadhabina ithman, na wakubwa zaidi wa uongo kimadhambi. Wa a'dhamu al-kadhabina ithman, na waongo wenye madhambi makubwa zaidi, na waongo wenye madhambi makubwa zaidi. Wa akbaruhum jurma, na wakubwa wao kimadhambi, yani kimakosa, kwa maana kimadhambi. Wa akbaruhum jurma, na wakubwa wao zaidi, yani wakubwa wao kimadhambi. Ulaika alladhina, ni wale ambao yukadhibuna ala Allahi wa rasulihi, bifathi rai eh? Ulaika alladhina, ni wale ambao yukadhibuna, wanakadhibisha ala Allahi wa rasulihi, juu ya Mungu na mtume wake. Wa amma alkadhibu ala Allahi, na ama ule uongo juu ya Mungu, ama kusema uongo juu ya Mungu, katahalili ma harrama Allah, kama kuhalalisha aliloharamisha Mungu, au ma ahalla Allahu, au kuharamisha alilohalalisha Mwenyezi Mungu. Wa amma alkadhibu ala Allahi, ama ile kusema uongo juu ya Mungu, katahalili ma harrama Allahu, kama kuhalalisha aliloharamisha Mungu, au ma ahalla Allahu, au kuharamisha alilohalalisha Mungu.
Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya kukemea hali hiyo, wala takulu, wala musiseme, lima tasifu alsinatukum, kwa yale yanayosifu ndimi zenu, alkadhiba, uongo, kwamba ndimi zenu zikajisemea tu uongo. Musiseme kwa yale yanayosifu ndimi zenu uongo, mkawa mnajisemea tu uongo. Hadha halalun, hili ndiyo halali, wa hadha haramun, na hili ndiyo haramu. Kama wale waliosema kwamba innamal bai'u mithlu riba. Tumefahamiana eh? Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili kuzusha juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Litaftaru, ili mupate kuzusha, ala Allahi alkadhiba, juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Msiseme kujisemea ovyo tu, ndimi zenu zikawa zinasema hili halali hili haramu. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale ambao wanazusha juu ya Mungu uongo, la yuflihuna, hao hawatafaulu hata siku moja. Wanaomsemea Mungu uongo, la yuflihuna, hawatafanikiwa siku ya Kiyama, hawatafaulu, watafedheheka hapa kuanzia duniani na akhera kuingizwa motoni. Wayadkhulu, na huingia, fihi, ndani ya hayo tuliyoyaeleza, aidan vile vile, wayadkhulu fihi, na huingia ndani ya uongo, aidan vile vile, fihi wayadkhulu fihi, na huingia ndani ya uongo, aidan vile vile, ulaika alladhina, wale ambao yajrauna ala alfatwa, wanafanya jeuri juu ya fatwa, biduni ilmin, pasina ilmu, akiulizwa anajibu tu, na wao huwa ni waongo wale. Wayadkhulu fihi aidan, na huingia kwenye huo uongo vile vile, ulaika alladhina, wale ambao yajrauna ala alfatwa, wanaofanya jeuri juu ya kujibu, biduni ilmin, pasina ujuzi wote, na wao wanakuwa ni waongo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala Abu Hanifa rahimahullah, amesema Abu Hanifa amwiradhi Mwenyezi Mungu, la yahillu li ahadin, si halali kwa mtu yoyote, an yaakhudha biqaulina, kuchukua kauli yetu, ma lam ya'lam, muda wa kuwa hajajua, min aina akhadhnahu, wapi tumeichukua. Na maana hapa Abu Hanifa anajipiga msasa kwamba watu wasije wakashikilia kama yeye ni mtume, kachukua hadithi. Sasa na wewe ukichukua kauli hiyo ujue kachukua kwa mategemeo gani, kwa mashiko gani. Usije ukatosheka tu mpaka ukazeeka. Abu Hanifa kasema hivi, tafuta, soma, tafuta wapi Abu Hanifa kasema neno hili, pengine kadha wa kadha. Kwa maana taklidi na inakubalika kumfuata yule ambaye umemwamini kakuzidi kiilmu, lakini haitakiwi tena ulemae hapo, bali usome, kwa sababu ni binadamu, wenda ikawa alilolisema si sahihi, kuna jingine lipo sahihi hakulifikia, wenda ikawa kasema kupitia ijtihadi. Tumefahamiana eh? Abu Hanifa kasema hivyo kwamba usichukue tu fatwa moja kwa moja. Abu Hanifa kasema hivi, tafuta kapita wapi, kwamba kufuata inakubalika na wewe ukatoa fatwa, lakini usiishi hapo, utafute usome, yani mpaka ujue wapi kachukua, kwenda wewe ukapata kauli nzuri kuliko ya kwake.
Mwisho wa an Ma'ni bin Isa, na kutoka kwa Ma'ni bin Isa kala, kasema. Tumefahamia na si sahaba huyo, ni tabii. Wa an Ma'ni bin Isa, na kutoka kwa Ma'ni bin Isa kala, kasema, samitu Malikan, nimemsikia Imam Maliki rahimahullahu anhu, amrehemu Mwenyezi Mungu, yakulu, anasema, innama, hakika si jambo jingine, ana basharun, mimi Maliki na kilemba changu kikubwa, basharun, ni binadamu. Imam Maliki alikuwa anavaa kilemba kikubwa na alikuwa na ulinzi mkubwa na alikuwa anatisha. Kwa hiyo mwanafunzi ukimwona unaweza kutetemeka mpaka ukatoka mikojo, ana haiba. Na ni sehemu moja ambayo hupewa baadhi ya wanazuoni kwamba ukimuona tu kama unafanya maasi basi kwanza pia utayacha, maana ule sheitani pia kwanza huruka, tumefahamia, na hushtuka, ambaye kawakamata kawakaba watu wabaya pale, basi hushtuka. Sema Maliki huyo Imam Shafi basi alikuwa anaposoma basi anaogopa kwelikweli kwa ule utakwa yake na hali yake ya kielimu. Kimuona tu basi kwanza moyo unakupiga, kuna haiba, kitu kutisha kidogo hivi. Na Imam Malik rahimahullahu alikuwa anapenda kuimba, mwimbaji na kisauti kizuri, na alikuwa ni yatima. Sasa bahati nzuri babake kamwachia mali na imemsukuma sana kusoma. Waliokuwa maskini kina Imam Shafi, Mama Abu Hanifa ilikuwa ni muuzaji uzaji. Sasa mama yake akamwambia, sikiliza mwanangu, we unapenda kuimba, watu wakusikilize. Mwanangu, sura yako ni mbaya. Kwanza ufahamu hilo, nakwambia mimi mamako, sura yako ni mbaya. Lakini si kwamba ilikuwa ni mbaya kweli, ndo anamgomba, sura yako ni mbaya. Na hivyo ukiona watu kama ndo wanafurahi wanakucheka, usiimbe. Kwa hiyo akasikia. Nifahamiana. Wa an Mani bin Isa, na kutoka kwa Mani bin Isa, habari hii kutoka kwa Mani bin Isa, si hadithi hiyo. Kala, kasema, samitu Malikan, nimemsikia Imam Maliki rahimahullahu anhu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, au unaweza ukasema rahmatullahi alaihi, yote ilivyo. Yakulu, anasema hivi, innama, hakika si jambo jingine, ana basharun, mimi ni binadamu, ukhtiu wa usibu, ninakosea na ninapatia. Fandhuru, angalieni, fi ra'yi, kwenye rai yangu, kwenye mawazo yangu. Fama wafaqa alkitaba, lile litakalo kwenda sawa na kitabu, wa sunnata, na sunna, fakhudhu bihi, lichukueni hilo, ambapo mimi ndo nimesema mathalani. Wama lam yuwafiqi alkitaba, na lile ambalo halija kwenda sawa na kitabu, wa sunnata, na sunna, min dhalika, katika hayo niliyosema, fatrukuhu, haraka liacheni. Ina maana hawajakusudia maimamu hawa kumpoteza yoyote, lakini wanajitambulisha ni wanadamu, ile kufuata fuata tu sawa, lakini nawe utafute kapita wapi. Kama Imam Malik kuna maswali mengi katumia ijtihadi, hadithi hakuziona. Imam Shafi kasoma kwake akasoma na kwengine, baadaye akaja akakutia kuna fatwa alizozitoa Imam Maliki katumia ijtihadi. Kwa hiyo akatunga kijitabu kidogo kurekebisha hali ile ya shekhe, lakini kikazusha fitina na mpaka kikasababisha mauti yake. Umefahamiana eh? Sasa madhhab yako kama vyama haya, yana wafuasi na wana hasira.
Sasa wakaona Shafii ataiua ilmu ya Maliki, huyu anakuja juu vibaya, anaanza kumtoa makosa. Wakaanza kumpelekea taarifa atauawa. Kasema sawa, almautu babun, mauti ni mlango tu, kila mtu ataupita huo, na sababu ikawa ni hilo hilo. Waqala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, amesema Imamu Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi mdogo huyu, tumefahamia na shekhe wa madhhab ambaye ni mdogo, ni mwanafunzi wa Imam Shafii. Imamu Malik kasoma kwa Imamu Abu Hanifa, Imam Shafii kasoma kwa Imamu Maliki, Maliki kasoma kwa Abu Hanifa, Shafii kasoma kwa Imam nani? Maliki. Imamu Ahmad ibn Hanbal ni mwanafunzi wa Imam Shafii na amemwagia sifa tele, ikiwepo moja nasikhi wal mansukh, ndo alikoipata ilmu hii na akamsifu sana. Abu Hanifa yeye bahati nzuri ndo mkubwa, kachukua ilmu yake moja kwa moja kwa maswahaba, na ndiye mwanzilishi wa fiqhi ndogo ndogo za maneno pasina hadithi. Sasa waqala Ahmad ibn Hanbal, na amesema Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, amrehemu ye Mwenyezi Mungu, la tukalliduni, msinifuate mimi mkawa tena kila kitu kasema Imamu Ahmadu, Imamu Ahmadu, someni. Wala tukallidu Malikan, wala musimfate Maliki, wala tukallidu Malikan, wala musimfuate Maliki, wala Shafiia, wala Shafii, mukashika Shafii tu Shafii, someni na nyinyi mujue yamechukua wapi. Wala al-Auzaiya, wala Imamu Auzaiyu na fikhi yao, wala Thauriya, wala Imamu Thauri, mkashika kala Thauriyu Thauriyu tu, someni na nyinyi mjue amechukua wapi. Wa khudh, chukua, min haithu akhadhu, chukua mahali walipochukua, kwa maana wa khudhu min haithu akhadhu. Wala tuqallidu malikan, musimfuate Maliki, wala Shafiia, wala Shafii, wala al-Auza'i Auzaiya, wala Imamu Auza'i, wala Thauriya, wala Imamu Thauri. Wa khudhu, chukueni, min haithu akhadhu, kule walikochukua, walisoma na nyinyi someni mpaka mujue. Kwa kauli hii, kumbe Shafii alitegemea hadithi hii na daraja lake hili. Kwa kauli hii, kumbe Imamu Abu Hanifa kategemeza hadithi hii. Umefahamiana? Kwa kauli hii, kumbe Imamu Ahmad ibn Hanbal kajitegemeza kwenye ijtihadi hii. Wakhudhu min haithu akhadhu, chukueni kule walikochukua. Kwa hiyo tutaweka hapo kulingana na muda wetu. Inshallah tutakuja kuona huko mbele ni uongo gani unajuzu mtu kusema na akiwa si mwenye kupata dhambi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.